Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Kama nilivyokuambia mtazamaji, Catherine Ndereba the Great amekaa nami hapa, yuko tayari kutuambia mengi sana, lakini kabla ya kuzungumza naye mtazamaji, tufanye taarifa moja hapa ambapo katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ametoa wito kwa idara ya mahakama kwamba ama kuwa makini sana wanapotoa uamuzi kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti 8, akisema kwamba huenda uamuzi huo ukaitumbukiza Kenya katika ghasia. Atwoli alisema kwamba joto la kisiasa limeshika kasi na basi kuathiri maandalizi ya uchaguzi. Atwoli aliyasema haya katika taasisi ya Tom Mboya Labour College mjini Kisumu katika mkutano na wafanyikazi.
Mimi nasoma kwa gazeti. Somebody went to court kuchallenge mambo ya ballot papers, printing of ballot papers by IEBC. Sasa ukienda kufunga mikono ya Chebukati Wafula na timu yake ya IEBC, huh? Courts are being manned by Kenyans. I'm not saying they should not dispense justice, but they must understand the prevailing political situation in the country. Kenya's politics is volatile because it's an industry on its own. Such like orders courts should not give. Waambie watu no, because of time. The time we have is not on our side. Let's give IEBC time to prepare. Since it is a constitutional requirement that we must vote in August. Hakuna mtu iko na authority ya kuextend.
Viongozi wa dini na wagombea nyadhifa tofauti katika kaunti ya Embu wamekubaliana kufanya kazi pamoja ili kumaliza siasa za ukabila. Wakizungumza katika kanisa Katoliki huko Embu, viongozi hao wametoa onyo kwa wanasiasa kwamba huenda wakapoteza uungwaji mkono iwapo watapatikana wakifanya siasa za kuwagawanya wenyeji. Aidha, wanasiasa waliohudhuria hafla hiyo wamewapongeza sana viongozi wa makanisa kwamba mikutano kama hiyo ama mkutano kama huo uliofanya hii leo utawasaidia sana kuona kwamba uchaguzi wa Agosti 8 umekuwa wa amani.
Violent and promote warlike activities, selfish and arrogant leaders, those who promote hate speech, use money to bribe and buy votes. Those who use statics to divide and rule people, misuse public resources for their own service ends, and are known to use all means, including voter importation, to secure their possessions.
For the elections will be done and conducted in that spirit of promoting unity, peace, and common development of the people of the county.
It has been agreed and unanimously endorsed that anybody who will come to divide Embu on tribal grounds should be rejected. That is a very big milestone for our people.
Na mtazamaji, baada ya siasa za Embu, basi tuzungumze naye Catherine Ndereba ambaye anafahamika kama Catherine Ndereba the Great. Karibu sana Catherine.
Asante sana.
Habari ya leo?
Ni mzuri sana, nashukuru.
Thank you for coming.
Asante sana.
Wewe ni Catherine Ndereba the Great.
Yes.
Wakenya walikuwa wanauliza umeenda wapi? Kidogo baada ya kustaafu umenyamaza sana.
Nimenyamaza ni kwa sababu unajua si lazima uwe unaongea sana.
Naam.
Wakati mwingine una pause kidogo ukiendelea kujiandaa.
Naam.
Alafu baadaye watu wanakuja kuona ni nini ulikuwa unaendelea nayo.
Naam.
Ndio.
Unaonekana vizuri sana.
Asante sana.
Umekuwa ukinishangaza na kuuliza kwani Catherine una miaka mingapi jamani? Hauzeeki. Siri ni nini? Siri ya urembo.
Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yes. Manake anatuambia wale wanaomngojea ataendelea kufanya nguvu yao kuwa mpya kama ya tai.
Naam.
Ndio.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Ah, sawa sawa.
Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Amina.
Yes.
Sasa Catherine, siku hizi unafanya nini? Bila shaka si ati unakaa tu. Na sijui kama bado unafanya mazoezi, kwa maana mwili ni ule ule.
Unaona hivyo?
Kilo ni zile zile.
Oh my God. Hapana.
Unataka kusema umeongeza? Huu mwili umeongeza Catherine?
Nimeongeza sana. Oh my God.
Ah, umeongeza kilo ngapi?
Nimeongeza kilo 10.
Ulikuwa kilo ngapi?
Nilikuwa nakimbia na kilo 45. Kwa wakati huu Niko kilo 55.
Sasa unasema umenona.
Ambaye inafanya ninasikia nimenona sana. Lakini si mbaya.
Usiseme kwa sauti.
It is good for somebody's mother.
Naam.
Yes.
Watu wakikusikia ambao wana uzito ambao unazidi hapo, wanakuangalia hawakuelewi ati unasema umenona.
Yes.
Naam.
Ndio.
Catherine, ulipostaafu, natumai miaka 4 iliyopita ama miaka mingapi hivi?
Mbio yangu ya mwisho nilifanya 2015.
2015.
Ndio.
Naam. Sasa baada ya kustaafu ni nini umerejelea kufanya?
Kwa wakati huu hasa nimerudi pale ofisini, kama vile unavyoelewa ya kwamba mimi hata kwa huo muda wote nimekuwa nikikimbia, nimekuwa nikiwa prison officer na nimeweza kurudi pale ofisini na nikaweza kuwa ninafanya kazi ya coordination ya sports.
Naam.
Kwa hivyo currently I am the sports coordinator.
Naam.
Yes.
Na kando na hayo, kuna miradi yoyote ambayo unafanya?
Nimekuwa nikiandika kitabu yangu ya biography ambaye imeshakamilika kuandikwa.
Naam.
Kinachobakia ni kui-launch.
Naam.
Ndio.
Unatumai kama utailaunch kama lini hivi?
Hivi karibuni kabla mwaka kuisha.
Naam.
Ndio.
Kitaitwaje? Catherine Ndereba the Great? Naam.
Okay, sitaki kusema mengi kwa wakati huu, lakini nitakuja kuyasema baadaye.
Ukikuwa tayari.
Ndio.
Uligundua lini kwamba una uwezo wa kukimbia? Ulikuwa mwenye umri wa miaka mingapi? Na uligundua vipi? Kuna mtu alikwambia unaweza kimbia ama jaribu hapa ama ilikuwa vipi? Na ni lini?
Hapana. Well, ile kitu ninaweza kusema ni kwamba mimi nilikuwa tu nafanya mchezo kama mtoto mwingine yeyote yule, lakini nikiwa katika darasa la 4 nikaanza kukimbia, lakini nilipofika darasa la 5 ndiposa nilianza kuwakilisha shule yangu katika mbio za nyika.
Naam.
Ndio.
Kuanzia hapo ukakimbia na ikakuwa.
Kuanzia hapo sasa inapofika sasa wakati wa michezo ya uwanja, na nilikuwa ninashiriki katika mbio za mita 3,000 na mita 1,500.
Naam.
Yeah.
Na hapo ndo umekimbia mpaka kustaafu kwako.
Ndio.
Je, kuna yeyote katika familia yako ambaye anakimbia?
Kwa familia yangu.
Ama una familia mwanzo?
Kwanza ningetaka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, ninaye familia, ninaye mume Anthony Muhia Maina, na ninaye msichana mmoja Jane Wairimu Muhia ambaye ni mwana chuo kikuu, ako katika chuo kikuu mwaka wake wa kwanza.
Naam. Naam.
Ndio.
Pia anakimbia?
Alikuwa anakimbia wakati alipokuwa katika high school, lakini kwa wakati huu ananiambia ni kama masomo iko na kasi mingi kiasi kwake, kwa hivyo angetaka kuendelea na masomo kuliko mambo ya mbio.
Ama amejiona kwamba hawezi sana, hajiwezi kama mama.
Kwake yeye mwenyewe, unajua kila mtu ako na likes and dislikes. Sasa yeye kwake angetaka kuwa celeb. Ndio.
Kwani amesema selebi kuna changamoto zipi? Ameona mama, kwani kuna masaibu gani amekupata ambaye ameona akasema hataki?
Well, my daughter's own perception ni kwamba celebrities, they live as if they don't have a life.
Yeah. Yeah.
Yes.
Unamulikwa tu.
Yeah.
Umekimbia mbio nyingi.
Ndio.
Umeshinda mbio nyingi.
Ndio.
Tueleze wewe mwenyewe ni ngapi? Umewakilisha Kenya mara ngapi? Umepata fursa ya kushinda mara ngapi?
Kuweza kuwakilisha Kenya, ningetaka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, ni kwa sababu aliniwezesha kuweza kuwakilisha nchi yangu ambaye ninaipenda kwa moyo wa dhati. Niliweza kuwakilisha Kenya kwa miaka 5. Niliweza kushiriki katika World Championships 3 na ni tatu ama ni mbili? Ndio, 3, na nikaweza kushiriki katika Olimpiki 2, na pia nimeshiriki katika World Half Marathon 1. Ndio.
Tuambie kuhusu hii Boston Marathon ambayo wewe ulivunja rekodi. Sijui kama mtu mwingine amevunja.
Boston Marathon niliweza kukimbia karibu miaka 6 7 hapo.
Naam. Naam.
Lakini hiyo ndio mbio ambao niliweza kushiriki kwa miaka mingi. Manake nilienda kufanya mbio langu la kwanza mahali pale. Na niliweza kushiriki katika marathon ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 99.
Naam.
Ambapo niliweza kukamilisha hiyo mbio Na muda wa masaa 2 dakika 28 na sekunde 27 nikiwa nambari 6. Lakini kwangu mwenyewe wakati nilipokuwa naenda pale, nilikuwa naenda pale kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa mtu wa kukufa moyo, manake wakati wote ule nilikuwa najaribu kuweza kumake team ya Kenya katika cross country, hakuna yeyote yule alikuwa ananithamini ya kwamba naweza kuwa mkimbiaji mzuri. Ndio.
Lakini Mungu akakuonekania.
Mungu alinionekania na akanishindania na hakika akaniweka katika ile limelight ambapo kila mmoja wetu angeweza kuona.
Naam. Naam.
Ndio.
Wakenya ambao siku hizi wanaokimbia sasa wamekumbana na changamoto la kutumia madawa ya kusisimua misuli.
Ndio.
Sijui wakati wako ilikuwa inatumika ama hapana, ama uliwahi tumia ama kwa nini sasa?
Jameni, hata kwangu bado ni changamoto kwa sababu mimi wakati nilikuwa ninakimbia hata singejua kuna kitu ambaye ungekula ambapo inafanya nguvu zako ziwe mingi ndiposa unaweza kushinda. Mimi ile kitu nilikuwa ninaamini ni kwamba nifanye mazoezi yangu vile inavyotakikana, hasa ninafuatilia ile program ambayo kocha wangu amepata kunipatia, na nilikuwa ninaamini ya kwamba ninapofuatilia ile program na ninaendelea kuomba na kumwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye ndio humlipa mwenye anafanya kazi yake kwa bidii, hakika nilikuwa ninaweza kushinda.
Naam. Ukiona tatizo la sasa ni lipi? Mbona watu wengi wanatumia dawa hizo?
Kwangu mimi kama individual, perception yangu ni kwamba labda wachezaji wetu wamejawa na kitu inaitwa tamaa. Na Waswahili walisema tamaa aliua fisi. Sasa wakishajawa na hii tamaa, unajua hata katika nao dunia ya michezo wameweka ni kama ukishakimbia muda mzuri sana ndiposa unaweza kupata fedha nyingi. So kila mmoja anatamani zile fedha. Na diposa mimi naona ni kama diposa kila mmoja anajaribu njia yoyote ile aweze kushinda na ashinde akiwa na ule muda mzuri kabisa.
Naam.
Yeah.
Na umeongea kuhusu muda mzuri kabisa. Naarifiwa kwamba muda ambao umewekwa sasa kwa wanaume ni chini ya dakika 2.
Ndio. Ndio.
Je, inawezekana mtu kukimbia umbali kama huu ambao umewekwa chini ya dakika 2? Kwa sababu natumai Eliud Kipchoge katika mbio za Nike ama Nike ambazo zilikamilika alijaribu sana lakini akashindwa kumaliza chini ya dakika 2.
Si dakika 2, ni masaa 2.
Halafu na au naam, masaa 2, samahani.
Ndio. Ehe.
Halafu watafiti wanasema kwamba mtu ataweza tu kukimbia chini ya masaa 2 baada ya mwaka wa 2070.
Yeah.
Je, kwa nini haiwezekani mtu kukimbia chini ya masaa 2? Na kama haiwezekani, si rahisi, mbona wanaweka target kama hiyo?
Sasa na kuna kitu moja ningetaka uelewe. Kitu ya kwanza, kuna wale watu wanaitwa shoe companies na kuna mtu anaitwa manager. Ukiwa na chance ya kuwa na yule mchezaji bora kwa dunia, tuseme, ungetaka ukuwe mtu mmoja ambaye utaweza kukua na kitu inaitwa historia. Unataka kuandikisha historia ya kwamba yule mkimbiaji ambaye aliweza kushinda ni mkimbiaji wangu na ni mkimbiaji ambaye alikuwa anatumia mavazi kutoka kampuni fulani.
Naam.
Kwa hivyo ndiposa unaona sasa kila mmoja anafanya bidii awezavyo kuona ya kwamba hiyo muda imepata kuteremshwa.
Naam. Naam.
Ndio.
Tuongee basi kuhusiana na turudi hapa nchini. Wewe unawania wanachama natumai kwenye NOC.
Ndio.
Je, kuwepo kwako kwenye NOC unatumai kuleta nini? Mabadiliko yapi ambayo pengine unaona sasa hayako, ukikuwa pale kutakuwa na mabadiliko?
Kusema ukweli nimeweza kuwa pale katika NOC. Lakini mahali nimekuwa nikishikilia ni kama siko na nguvu ama sina uwezo wa kuweza ku make any kind of a decision.
Naam.
Ningeomba kama ningeingia kwa wakati huu niwe ninakuwa included mahali ambapo nitaweza ku make decisions.
Naam. Naam.
Kitu moja inayosababisha hiyo ama inayochangia hayo ni kwa sababu nimeshakuwa mkimbiaji kwa hiyo miaka nimekutajia, na kuna zile changamoto nimewahi kupatana nazo, na inaniuma sana kwa moyo wangu ninapoona mchezaji ambaye anakimbia leo ama aliyekimbia mwaka jana, zile changamoto nilizopitia Ndiposa wanaweza kupitia.
Naam.
Ndio.
Na basi ni changamoto zipi ambazo zinawakabili watu wanaokimbia mara nyingi?
Tukitaka kurejelea kidogo tu ningetaka kusema kama wakati nilipokuwa nakimbia bado kulikuwa na hizi changamoto za uniforms.
Naam.
So hii shida ya uniform ni kama haiishi, na sio kumaanisha kampuni zenyewe hazipeani uniform ya kutosha. Ndio.
Na umeshiriki katika kuandaa mbio za Afrika Mashariki.
Ndio.
Je, una mpango upi tena iwapo unapania kuandaa mbio hizo za Afrika Mashariki ama humu nchini? Tutakuwa na pengine Catherine Ndereba Marathon or something.
Yeah, ndio.
Naam.
Niko na matarajio na hapo nyuma kidogo kama miaka 7 ama 9 iliyopita tulikuanga na ile mbio ilikuwa inaitwa Nyeri Half Marathon, lakini kwa wakati ule nikawa bado nilikuwa active kwa kukimbia na Maina ambaye ni bwana yangu alikuwa anasoma na yeye ndiye alikuwa hasa anahusika sana katika yale matayarisho mpaka tukafika mahali tukaona ni kama mipangilio haiendi vizuri, tukaona tupumzike kidogo, tunaporudi kujiandaa tuone ni nini ingine tutakayoweza kufanya.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo bado ni ningali ninafikiria vile nitakavyoweza kurudisha mbio yangu ambayo nitaendelea nayo.
Naam. Naam.
Maybe hata mpaka uzeeni.
Naam.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakutazama ambao wanataka kufika pale ambapo umefika.
Ndio. Ndio.
Je, ni siri gani imekufikisha pale ambapo umefika? Unaweza kuambia nini wanariadha chipukizi?
Mimi ninachoweza kuambia vijana chipukizi ni kwamba kinachonifanya nifike mahali nimefika, kitu ya kwanza ni kuwa mtu ambaye ninamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mi najua ya kwamba hekima yote inatoka kwa Mungu.
Naam. Naam.
Manake bila hekima huwezi ukafika popote pale. Pili, nimepata kuwa mtu ambaye niko na nidhamu. Manake bila nidhamu hakuna lolote lile unaweza kufanya. Manake lazima ufanye jambo lile linalofaa, wakati unaofaa na pahala ambapo panafaa.
Naam.
Na pia ukiwa na wale watu wanafaa.
Naam.
Ndio.
Na naona hapa kwenye mitandao watu wanazungumza. Junior Onyango anauliza kwa nini uchaguzi wa NOC umecheleweshwa hivyo?
Sasa hiyo ni swali gumu kwangu.
Ama kuna siasa hapo ndani?
Hiyo ni swali gumu kwangu, lakini ningependa kusema kuna kitu kuna kesi ambayo imepelekwa kotini, na unajua kesi inapofika kotini hata huna nafasi ya kupata kuongelelea juu yake.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Haya, tukimalizia, unajua wanasiasa, wanariadha wengi wamehusika ama wameshiriki siasa. Sijui Catherine kama unaona umetosha kuwa woman rep. Kaunti yako ni kunatoka kaunti gani? Ndo woman rep wa huko akikuona ajue hapa.
Mimi nimetoka Nyeri County.
Naam. Ah, wewe ni yule wa Nyeri.
Ndio. Mimi ni wa Nyeri.
Pia wewe unapiga watu, Catherine? Unajua watu wengi akisikia mtu anatoka Nyeri anasema mm?
Mimi sipigi mtu. Wacha nikwambie my dear.
Naam. Ama hii ni dhana tu watu wanaekelea.
Hiyo inaitwa hii inaitwa propaganda.
Naam.
Mimi nimezaliwa Nyeri, mamangu ni Mnyeri, babangu ni Mnyeri. Sijawahi ona mamangu ambaye ndio mwenye kunizaa na akanilea akimrushia babangu mkono. Kwa hivyo hata nami nitaweza kuiga hiyo tabia nikitoa wapi?
Haya, sawa sawa. Basi akina dada wanaotoka Nyeri, mmemsikia Catherine akiwatetea. Haya basi tuambie iwapo unapania kujiunga katika siasa katika siku za baadaye.
Dadangu, ningetaka kusema siasa ni mzuri, lakini kwangu mimi naamini ya kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa tofauti.
Naam.
Yaani kila mmoja wetu we are all unique. Na kwangu mimi sijakuwa na zile hisia ama kuweza kuwa na ile tamaa ya kuwa mwanasiasa.
Naam.
Ndio.
Haya basi, asante sana Catherine kwa kuweza kufika, asante kwa kuweza kuzungumza nasi.
Ndio.
Wakenya waliokuwa wakikuulizia sana wamepata kujua pahali ulipo, na basi sisi tuna shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi, siku ya leo ikiwa ni Jumamosi. Na basi tunakomea hapa, nikienda zangu mtazamaji, Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kwaheri.